Oh, nilikuwa nataka kuwa civil engineer.
Ala, ala.
Nikiwa form 3. That's when nilifanya geography.
Eh.
Haina geography kulikuwa mwalimu mwingine mrembo hapa sana ndiye alifanya nikaichoose.
Eh.
Wewe tutaishi kwa haki na wewe. Bible ni story za Africa bro zote.
Na Mount Zion.
Mount Zion si ni Mount Kenya.
Ha! Tufia!
Eh?
Na mbona
Ah. Hiyo ni utamu ya masikio unasikizia hivyo master.
Ha?
Eh, unakaa ni kama unajiviolate. Masikio.
Uoni ati mwaka iko na 365 and a quarter days. What the hell is a quarter days? Wewe ushaiona quarter day?
Z.
What up, ladies and gentlemen. Welcome to yet another amazing video of Jasper Murume in the farm. And today, leo nataka tutengenezee hizi kuku place poa ya kutagia, si ndio?
Sasa.
Already iko, kuja uone, si ati ikuangi. Iko lakini unaga ni kama kidogo pale. I think ni hizi tu. But sasa niweke tu kambao, ni kambao tu nitachikuweka hapa hivi ndio mayai isiteremke. Na pia hizo manini zenye tutaweka hapa hivi zisiteremke huko hivyo chini, si ndio?
Eh. Okay.
Hopefully hizo kuku zingine zita respect hii area kama maternity, si ndio?
Eh. Eh.
Haya. Hizo ndizo vitu mbili zimebaki kwa hii coop, ni kutengeneza hiyo na pia kusafisha hii ndani, hapa hivi ndani.
Eh.
Sio ni kuchafu sana. Kuna hadi makadboard.
Eh. Eh.
Mambo ni mengi. Kuna hadi mawe kubwa. Nashangaa hii inafanya nini hapa sasa?
CB, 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 CB.
Kuya. Wewe sasa usikii leo pekee tumeokota hapa hivi mayai 11.
Ehe. 11.
11 eggs.
Eish, na kuku ni ngapi? Ni ngapi zinataga saizi by the way?
I'm assuming ni kuku 11. Ni kama kuku 9 hivi. So kuna kuku mbili hivi zinataka times 2.
Okay. Eish. 11. Ah, noma noma noma.
Unaona hapo hivyo tunaenda kukua egg tycoon.
Sasa mshapata soko?
Hapana.
Ni kuzidishi tu.
Tunazisosi. Mchungaji ako pale amekuja kutuonea shamba pia.
Eh.
Yesu asifiwe.
Bwana Wakanga ambaye
Eh.
Bwana Yesu.
alituletea Wanjigi kutoka kwa mamake.
Eh.
Ndio ile Wanjigi huko.
Ah, master.
Hello.
Si usalimia watu waambie historia ya Wanjigi.
Hello, praise Jesus.
Haleluya.
Yes.
Ehe.
Is the Wanjigi bringer here?
Ehe.
Wanjigi tulikuwa tumetoka naye huko Gishagi.
Eh.
Nikamwambia nilete zawadi kwa kijana ambaye sasa amekuwa mkulima.
Naam.
Sasa naona venye kanang'ang'ana.
Eh, lakini bana mbona uliletanga jogoo wiki hivyo bana? Unajua vile anashainiwa huku?
Jogoo huika mjini.
Eh?
Sasa nilimtoa Gishagi, nikaona wacha akuje ajaribu kuika huku.
Eh. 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 Sasa ana learn pole pole.
Ehe.
Eh, I think akona dreams one day ata take over from Ruto, but sioni hiyo time ikifika akitake over.
Ehe. Ehe. Unajua acha nikwambie siri moja nimekuja kurealize.
Eh.
Jasper amekuwa akipea hizi kuku zingine multivitamin.
Ai.
So
Eh.
tuliona Wanjigi asikufia Gishagi.
Eh.
Wacha hata yeye kuja kula multivitamin. Siona kuku zinatunzwa hivi. Buda unatunza kuku kama mtoto.
Eh. Eh.
Kuku zimewekewa mpaka ni kuku ama ni dogi ndio niliona, si ndio niliona amewekewa blanketi.
Eh, Sibi ako na blanketi.
Wow.
Eh?
They are living better than some of us.
Ah, we wacha. Ah.
Otherwise I'm good.
Ehe.
Nimekuja kusoma. Unajua sasa amekuwa mkulima hodari.
Eh.
So tunakuja kuiga.
Eh.
Yeah. Amekuwa mfano mwema kwa jamii.
Na kuombea shamba.
Na kuombea shamba.
Leo lazima uombee shamba by the way.
Unajua sasa pastor akiombea shamba la pia lazima kuna kuku itakufa.
Hiyo maombi tu postpone ndio hakuna kuku tunaua.
Eh.
Sasa mnataka baraka kutoka kwa Mungu lakini hamtaki kumpatia Mungu shukrani.
Eh. Wacha bana, stories za sacrifice ziliisha kitambo bana.
Sisi tunatoa shukrani. Offering ya shukrani.
Hiyo kuku, hiyo Wanjigi. Hiyo tunafaa kuisosi. Lakini kuna jamaa wetu sana anaitwa MC Ed ndiye tunangoja.
Eh.
Akuje wakuje hapa wakiwa na pasta tuikule.
Aleta yake.
Eh. Ethiopia wameingia 2017.
Naam. Ya ukweli?
Eh, sasa ndo Ethiopia wako 2017 wanatumia kalenda tofauti. So ni nini ndo inafanya kalenda yao ikuwe different na yetu?
Mimi sijui. By the way, sita kudanganya na understand hiyo timing, kalenda yao na venye wanakuanga wameiseti. Lakini yetu nayo niko sure inakuanga na kasoro.
Kwa nini?
Dec inamaanisha nini?
10.
Na Octa
8.
Na zingine mingi.
Eh.
Na zingine mingi. Sitaki kuanza kutoka January. Kwa nini December sio mwezi wa 10? Na Oktoba sio mwezi wa 8? Shaelewa yani?
Naam.
Kuna miezi kama mbili ziliongezewa ukipiga hiyo research. Kuna mabazuu tu fulani walisema ai, kwani mwaka itaisha kama hakuna Mr. Bwana Augustus akaongezea August.
Akasema I need more time.
Yaani akajiongezea time.
Eh.
Bado alidedi.
Eh?
Bado alidedi.
Eh.
Kwa nini tunakuwa na leap year?
By the way.
Uoni ati mwaka iko na 365 and a quarter days. What the hell is a quarter days? Wewe ushaiona quarter day?
Z. Mi sijaiamka asubuhi 7 nikalala saa 9, saa 6.
Alafu saa 6 kabla ifike hivi ukaona giza.
Eh.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh.
We're supposed to have either less months ama more months.
Ah.
Miezi yote inafaa kukuanga na 30 days. So ile ya 31 tutoe. Hii ya 29 pia tutoe. Zote zikuwe ni 30. Ukipiga hiyo hesabu, sasa kuanza kuingia details juu siko sure na hizo hesabu, but kuna mahali niliona kitu kama hiyo.
Eh. Eh.
Zinafaa zikireorganiziwa ina work.
Eh.
Ni ati tu kuna msee fulani aliamua kuongeza masiku.
So unataka kusema ya Ethiopia ndo ya ukweli ya ukwela ya ukwela.
Siwezi sema Ethiopia ni kweli juu sijui, si nimekwambia sijui. Lakini kumbuka Ethiopia hakukoloniziwa.
Eh.
Christianity ya Ethiopia ndio ile origin sasa.
Orthodox.
Hata sijui kama ndivyo inaitwa. Ni Orthodox.
Eh. Eh.
Ile ya Russia ile. Yenye Yesu anakuanga black.
Eh.
Si ndio hiyo sasa. Kanisa Orthodox iko wapi Nairobi tuende? Hiyo ndio natafuta.
Hapo labda YouTube. Hapo labda YouTube na utaelewa. Na pia unahitaji ndevu kubwa kama ya Moses.
Nataka yenye kwa kichwa zao hawafikiriangi ati Yesu alikuwa mzungu.
Eh.
Hiyo ndio church nataka tuende.
Eh.
Natafuta sana pia Biblia yenye haijatolewa vitabu.
Okay.
So unajua zile mavitabu zile? Ni wapi mtu anaweza pata hiyo Biblia wase? Hebu niambieni kwa comment section. Ni wapi mtu anaweza toa hiyo Biblia yenye haijatolewa mavitabu fulani?
Nataka kunishow huwezi ipata mahali popote internet?
Maybe unaweza ipata but sasa upate haijatranslatiwa tena.
Okay.
Unaelewa? Sijui ni wapi naweza itoa. Ama tu hizo mavitabu extra zote. Juu zilikuwa mingi pia. Unaelewa?
Eh.
23 eh?
Halafu Jasper. Sa now that ushakula? Pero toa nguko.
Kumbe ulikuongelea hadi misumari hapa.
Eh. Mende ama?
Sijui.
Ah.
Na mbona
Yeye ni utamu ya masikio unasikizia hivyo master.
Ah?
Eh, unakaa ni unajiviolate. Masikio.
Ehe, ulikuwa unaniambiaje? Unajua sikuwa nakusikia.
Sasa juu wewe sasa ni mtu umeokoka sana na unaombanga.
Yes, kwani wewe uombi bedhe?
Naombanga lakini si kama wewe.
Oh. Hi bro.
Mungu amekushow nini historia hii the Adani Group na airport?
Andani. Inanikumbusha story ya Amalekites. Amalekite walipovamia Israelite.
Focus mwenda.
So, mbona kitu anakuanga katamu hivyo kama?
Wakanga wachana utamu ya masikio bana, si ujibu swali.
So, inanikumbusha Amalekite. Oh, Amalekite unawajua?
Si story ni yako ama ni ya Biblia?
Nikuulize mpaka sasa Amalekite ushaisikia wako wapi wewe?
Si ni Americans?
Kuna story nyingine ya Bible mimi naona kama hata tunachezanga tu. Wewe ushaisikia Amalekite wako wapi?
Ah ah.
Ha?
Ah ah.
At least Palestine tunajua.
Eh.
Ni hapa si Hermaphrodite. Ammonite. Ushaisikia leo watu wa Biblia Jasper, Ammonite? Ni Ammonite ama
Ukitaka kujua hizi hawa watu wako wapi?
Eh.
Mm.
Check Africa tu utaona tu tribes. Kuna tribes, unajua Africa pekee kuna languages ngapi bro?
Amalekite. Eh.
More than 3500.
Ushaisikia Amalekite wakiongea?
Sasa watu kama hao unaweza pata wanaitwa kitu kama Amala.
Mm.
The Amala. The Amala
Eh?
Eh?
of a country of Niger of Nigeria.
Of Niger. Eh.
Mm.
Ama ndio Benin Boys.
Kuna Benin. So unaona hizo vitu zote hao watu wanatajwa kwa Biblia.
Eh.
Ukifuatilia unawapatanga tu kwa Afrika wamechill, wamerelax.
Eh. Hata wao unapata hawajui.
So nataka kusema.
Hata hao wajui ni wao. Kwa nadhani Amalekites ni Amala.
Eh.
Kuna watu wanaitwa tu Amala, ukianza kutafuta the Amala tribe utawapata tu, enda Google.
Eh.
Taja wengine.
So Palestine wako.
Palestinians wako.
Babylon ni wapi?
Babylonia.
Babylonia ni wapi?
Hiyo lazima ilikuwa place fulani tu noma.
Ni Afrika?
Hey, bro, kwani wewe tutaishi kwa haki na wewe? Bible ni stories za Africa bro zote.
Na Mount Zion.
Eh.
Mount Zion si ni Mount Kenya?
Ha! Tufia!
Eh?
Tufia! Bro, zima. Zima hiyo kitu.
Eh?
Buda, mbona si Kilimanjaro? Wacha ujipenda kama Mkenya. You love yourself too much bwana. Zion, Garden of Eden. Ni mlima. Nataka kusema ndio mlima. Watu wa mlima.
Unajuaje sio hiyo? Labda hata ni Mwanga nini? Mwanga location.
Watu wa mlima, usiseme nyinyi ndio Garden of Eden.
Eh.
Yenyewe nao inaweza kaa.
Eh?
Kuna
So,
Eh.
possibility.
in the old maps of the world, if you go and do your research kidogo tu utapata River Tana ilikuwa imemakiwa kama River Zion ama River Sion.
Eh. Eh. Eh.
Zion.
Hivyo ndivyo inaitwa.
River Tana.
River Tana hii yenye mnajua inaitwa River Sion.
Why?
River Zion flows from Mount Zion. Hiyo uelewe hivyo vizuri sana. Hiyo hata wewe mwenyewe kama msomi wa Biblia unajua hivyo vizuri sana, si ndio? Alafu pia ukipiga research ya kitambo, hawa si wote, hawa wazungu wote walikuwa wanajua West Africans as the people from the kingdom of Judah, the actual Jews. This kingdom was so huge, Wakanga. It was so huge. Ndio sababu naambianga Biblia yenyewe inasema hawa si watakuwa wengi sana, watamultiply, watajaza dunia mzima. Hebu niambie ni place gani yenye haina black people?
Hakuna.
Ni wapi huko kwenye black people hawakufika bro? Hata India saa hizi kuna wasi fulani wanaambianga wanakaa East Africans. Wachana na wale black Indians. Sasa kuna wengine sasa.
Kwani kuna wengine na ndio?
Hey, wachana nao. Kuna wengine ukimwangalia hata sura hivi anakaa tu East Africa.
Lakini kuuliza wewe, tuliambia tulitoka kwa Adam na Eve. So Adam alikuwa black.
Hata science yenyewe inakubali hapa Rift Valley is the cradle of mankind. Everyone else migrated from.
Hapo.
So kama kuna nini? Kama kuna Garden of Eden.
Niko Turkana.
Bro.
Ai.
Na pia msikuwa mnaona ni kama hizi vitu zilikuwa ndogo hivyo ati sasa Garden of Eden ilikuwa acres 3. Unaweza pata ilikuwa inatoshana na Kenya ama Uganda.
Eh?
Unaelewa? Yeah? Mbona Euphrates and hizo river mbili zilikuwa Garden of Eden ilikuwa Euphrates and hiyo mbili.
Hiyo ingine.
Mbona sio river Blue Volta, Blue Nile na White Nile? Mbona sio hizo mbili?
Na watu wa Canada wakisema ni Garden of Eden ni huko.
Samson alikuwa anaua simba wapi huko Palestine?
Eh.
By the way, hapo kuna point.
Hao watoto wana wa
Huko nako hakuna.
Hapo kuna point.
Israeli ni wapi huko kwenye walienda kwenye kuko na milk and honey?
Na Amerika kunanga hata simba.
Hakuna simba huko. Ni wapi walienda kwenye kuko na milk and honey?
Unataka kusema US hakunanga hane?
Hakuna mtu ajui honey tamu kabisa ni ya Kitui.
Ukambani.
Nani ajui hivyo?
Nani ajui?
Hakuna mtu ajui maziwa tamu kabisa ni ya Mount Kenya na Rift Valley.
Hai.
Eh? What
Utafanya watu waache
Bro, unaona hii story
do you say?
kuamini.
sasa? Unaona hii story ya?
What do you say?
Sikia, unaona hii story ya Judah?
Ananifanya kidogo ni change Biblia.
Eh? Nataka tu uende u research Judah ni wapi bro?
Sasa Jude unaona ni wanani wanaweza kuja Wayahudi. Wayahudi ni nani hao?
Judah, bro, Judah ni West Africa. Hata mfanye nini?
Hiyo hata old maps zote zilikuwa zinajulikana. Hakuna map haiko imeandika hapo hivyo Juda.
So educate me, ini inakuanga nini?
So hapo sasa ndo pa kutagia.
Kutagia?
So una hapa hivi unaweka kama vitu soft soft, vitu zenye kuku zi hupenda kutagia, unaona?
Oh.
So ikifia huko ndani ikisikia kutaga inarudi tu hapa nyuma. Alafu wewe unatolea tu mayai tu hapa hivi.
Okay, hii. Oh. Ala, I never knew that. So hii side nyingine haiwezi tagia huku.
Sasa hii ndo tu side ya kutagia. Unaona zikishazoea kutagia place, hapo ndo zi utagia tu always.
So nikuulize kitu moja utafanya, juu unaona kuna kukata utagia kwa shamba huko. Ni kitu gani unafanyanga kuku ijue ni hapa inapaswa kutagia?
So vile tulizifanya.
Kata hapo unafunga. Wakati unataka kutaga.
Ah?
So vile zilikam zilikuwa zinatagia hadi.
Unajua ikishatagia hapo mara moja. Hivyo.
So hiyo zingine zitajua?
Hizo zingine as in kila kuku make sure imetagia.
Kama sasa hivi nimeona kuna yenye imetagia huku, ingine huku, huku, huku.
Kuku itagia tu mahali unajua inafaa kutagia. Acha itagia hapo. So kama wakati inataka kutaga unaichukua unaiweka hapo.
Oh.
So vile hizi zilikuja,
Zilizoeshwa.
alafu hii cage haikuwa, hatukuwa tumeweka waya huku juu, unaona?
Ya, nilikumbuka.
So ulikuwa unapata vile tu zilifika huku mahali ilikuwa inatagia, kama ni huko kwa fence, kama ni huko, ilikuwa ina fly kutoka kwa hii cage, ina fly inavuka waya, inaenda inataga, alafu inarudi ndani.
Hapo inaenda huko. Nakumbuka ikienda huko. Oh.
So tukiona inataka kuburuka itoke nje, tunaishika tunaifungia huku ndani, huku kwa cage ya zenyewe ndani.
Okay, yake huko.
So sijui kama inakuwaga ni kama imekazwa.
Hey, inakuanga hivyo.
So inataga, ikishataga mara kama moja mbili hivi, inazoea sasa hiyo place mpya. Ni hivyo.
So far how is the kienyeji poultry farming challenge?
Hiyo acha tuulize.
Wewe unajua pia wewe umekuwa ukikaa nazo sana.
I'm just the cameraman.
Kitu moja na kubamba na hii farming ni nini?
I'm just the camera guy.
Kamera guy hajui advantage ya hii. Eh? Unasema mkulima hodari ndio huyo.
Ndo huyo Kirimi.
Eh?
Kiri.
Kere. Mongera Kirimi.
Ntonguku.
Utaongoko. Hauko.
Sana.
Ama kienyeji. Hazinanga pressure.
Kama sasa unajua tuzifeed, tunaziachilia tu nje.
Yeah. So kama saizi inaingia. So kuku ndio inachaguanga inaingia wapi? Ama kuna zenye specifically ni huku?
So si fungua tu milango zote.
Yenye itasikia kulala huku.
Yenye itasia kulala na Ruto inaingia. Yenye inadai kulala na
Yenye itasikia kulala na Ruto. Okay, kuku ndio inaitwa Ruto wadau.
Ni ile. Ruto, huyo ndo Ruto huyo.
Ndio Ruto.
OG.
OG. Alifungulia hivi akatoka nje tu akaamua kujitambariza.
Mbaya. Master. Nikuuliza Wakanga, kwenyu kuna kwaga na miraa, si ndio?
Yes sir.
Miraa inachukuaga kama how long hivi kumachua ndo iweze kukupea miraa?
Unasema kupanda?
Ukisha iplant.
Ukiplant italingana umeplant na size gani, but kuna ile sasa kidogo itatake
So you transplant hiyo ama ni seeds? Unaekeleanga seeds chini?
miraa transplantiwa. Unaona venye mandizi tu ufanya mandizi. Hivyo hata miraa ufanye hivyo.
Okay.
So unaenda unachukua zile za huko chini. Kuna venye zinatolewa na design ukaanda. Unaenda ukiwa unapanda kwa shamba sasa.
Okay.
So zinategemea, zina take, zinachukua miaka mingi by the way. So huyo ni Ruto.
Ona Ruto. Huyo sasa ni ona Ruto sasa anatandika Wanjigi juu ni mterritorial mbaya.
So Ruto anataka nini? So huyu ndio Wanjigi.
Huyu sasa ndo Wanjigi mwenye ulileta.
Oh. Lakini mbona Ruto anashukia Wanjigi?
Si ni juu analala na mademu wake.
Eh? Eh.
CB CB CB. Unataka tu kuniuma. Sasa fellow, huku nimalizianga story ya miraa bana.
Yes. Yes.
Miraa inachukua how long kukomaa na uuze?
Sasa inakuanga hivi. Miraa tuseme sasa hivi kama iko hii shamba mjapanda miraa. So nikikupeleka kwa shamba yangu nitakupatia ile ya huko. Unaona ile ya chini? Tunaitoa kisu vizuri.
Venye tunapandanga mandizi ili grow, miraa hata ni hivyo.
Ndio.
So
Hivyo hivyo tu una transplant.
una transplant exactly.
Ehe.
So ukileta hivyo ina take around 3 years unaanza kuivunja, kuunira.
Ehe. Kuivunja wapi?
Yaani ishaanza kugrow sasa. So unaanza kuitrim. Sasa hiyo hapo kwa Kimeru tunasemanga ni muthairo. Miraa yako sasa inaitwa muthairo. So hiyo ni muthairo yenye unaweza chuna tu kidogo kidogo tu ya kukula. Muthairo sasa ina grow, ina grow, sasa inaanza kuwa ile mti sasa yenye unaonanga.
Okay.
So from 3 years mtu huanzanga kuchuna miraa.
But si ya kuuza.
Hata kuuza kama kuna muthairo, kama ni shamba kubwa 1 acre, hiyo miraa utapeleka wapi? Huwezi kula hiyo yote. Kwa hata muthairo utoa hiyo miraa bado.
Okay.
So miraa ina taking close to 3 years, 3 5 years you are good with that miraa. Hiyo ni miraa unaweza chuna vizuri.
Okay.
Tunacheza na CV hapa meanwhile. So roughly kama unataka kuwa miraa farmer, expect miraa yako in 3 to 5 years you are good to go.
Okay.
So wewe you are na miraa inaendelea kugrow, inaendelea.
Miraa farmer.
Miraa pia unataka hiyo pruning. Ni venye itakangi ati umwagilie maji, hapana. Maybe hiyo stages za kupanda.
Okay, kwa nini? Oh.
After hapo achana nayo. But si lazima umwagilie maji. Juu hizo ni more of shrubs.
Okay.
Shrub itakangi maji mingi.
Okay.
That's why miraa si muguka. Nataka watu kujua tofauti, kuna miraa na kuna muguka.
Naam.
Tunaelewa vizuri sana miraa ni high quality na ni ya masungu.
Yes. Yeah.
Lakini heshimu jaba mtu wangu.
Ah, sikatai, nimeheshimu, nimeheshimu, nimeheshimu.
Shimo jaba ankole, shimo jaba master.
Nataka tu kuweka kuna sintofahamu mingi sana. Ushaelewa mwanangu eh?
Naam.
Kuna sintofahamu mingi sana kati ya miraa na muguka.
Naam.
Kwa hivyo sasa kidogo tuelewane. Tutofautinishe, tofauti what?
Wetu bora tumeelewa.
Hiyo tu. Hiyo sintofahamu iishe kwa sasa. But yote ni sawa. Ni venye kuna yenye na grow haraka. Watu wa Gox wanaichunanga karibu kila wiki.
Ah, wiki.
Almost karibu kila wiki. Hii kitu ina grow hivi ikifika tu hapa toa.
Ala.
But watu wa veve ile Colombo yenyewe utangoja wiki kama 4 kaka.
Mwezi.
Mwezi mzima hivi.
Nga.
So hiyo ni salary. Watu wa miraa wanakuambia wako salaried kwa sababu inakujanga every month, every month.
Okay.
Ni kama watu wa majani pia I think. Ni kama majani pia.
Okay.
So na unajua kitu ambayo ina take long 4 weeks ku grow. Kitu yenye iko na kwa hii.
Kweli hii. Ala, alafu lifespan ya miraa ni kama how long?
Ya hiyo mti. Ah, hiyo ita grow, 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 grow mpaka ukute kuna jina ingine inaitangwa hapo. Zile zimegrow mpaka zimekuwa nzee kabisa. Bado iko. Kuna miraa utaenda ukuta ni 20 years old.
20.
30 years old.
Ukikula tu.
Iko tu unakula. Hiyo ni mtu. That's why mtu akisema miraa sijui ni drugs. What the hell are you talking about?
Pole, pole Wakanga.
What the hell?
Pole Dr. Wakanga.
Unajua kwanza hiyo ndio kwa Biblia kuna mahali Yesu aliambia wanafunzi wake. Aliwaambia ama aliwakuta ilibidi ili wakuwe awake usiku. Kuna mti fulani walikula herbs. Hiyo nadhani nini? Ili wasilale.
Ah, ni miraa my guy.
Alafu nikiwaambia Bible ni African stories mnasema nini?
Heshimu miraa. Ah?
Labda hata unaweza pata one of the disciples kama wawili watatu ama mmoja.
Ni Mmeru. Ah, inaweza kuwa.
Eh?
Inaweza kuwa sana sana Peter, kwa sababu Peter alikuwa na hasira na tunajua nao.
Eh. Eh.
But do we say?
So ukiwa mtoto Wakanga, ulikuwa unataka kukua nini ukigrow?
Mimi nikiwa nilikuwa nataka sana kuwa tu na pesa, lakini sikuwa najua nataka kuwa nini.
Eh. Awe wacha.
I swear, mimi nilikuwa nataka tu kuwa na do.
Haujaitamani kukua kitu kama hivi daktari, engineer hivi?
Wa nini? Si mimi ni daktari. Mimi bora tu pesa, wewe sijui pesa itoke wapi.
Eh. Eh.
But nilikuwa nataka tu kuwa hivyo.
Eh.
By then nilikuwa nataka kuwa nini? Oh, nilikuwa nataka kuwa civil engineer.
Ala, ala.
Nikiwa form 3. That's why nilifanya geography.
Eh.
Haina geography kulikuwa mwalimu mwingine mrembo hapa sana ndiye alifanya nikaichoose.
Eh.
Waacha tu nikutana na rocks zingine zilikuwa zinaitwa aje? Semi? Kuna zile types of rocks. Kuna rocks fulani hapo, ikafika hapo form 3 kianza kukauka.
Mm.
But nikiona the beauty that is teaching me, I was comfortable.
Yeah.
And I got B minus.
Hello. Eish. Eh?
Thanks to that beautiful lady who was a teacher.
Yeah.
You see, Madam alikuwa anaita phenomenal.
Madam Phenomenon.
Alikuwa anasema it's very phenomenal. Nasema I'm done. Nishaishikwa na malaria akiwa anafunza. Nimechanganyikiwa, nikaenda kumwambia mwalimu I'm hot. Nilikuwa nataka kumwambia niko na fever. Nikamwambia mwalimu I'm hot. Anaangalia, ananiambia, "Felix, are you sure?" Nikamwambia, "Yeah, I'm hot." Class ikapasuka, ndio nika realize she nilikuwa napaswa kusema mwalimu niko na fever.
Umechoma.
Ananiambia, "Just take off your pullover and you'll be okay." Nikatuliza roho.
Jamani.
So I would encourage TSC mtuajirie watu warembo. They are doing that anyway. We thank God. We thank God. Walimu wa siku hizi watoto wapita sana hesabu nakwambia.
Kweli kweli.
Zile subject ngumu, give them those teachers.
Yeah.
Trust me, boys will pass.
Boys will concentrate.
Yes, because you need to be encouraged. Unajua sisi binadamu tumeumbwa na Mungu tupate kitu ya kutuvutia, ushaelewa?
Yeah. Macho, macho.
Unajua hata kuku zenyewe zikiona tu chakula zitakupenda kaka. Utafuata na kuku kama huyu mwenzangu hapa anafuata na kuku kila mahali.
So hiyo akili yako ya kuku ulianza lini?
Unasema ni akili ya kuku.
Haya. Action.
Yes, of course pale kwa previous video tulikuwa na Edwin, tulikuwa na Wycliffe, tulikuwa na Priscilla Zawadi, tulikuwa na Lucky Remy, Flame Light Studios, tulikuwa na Christine Makena, tulikuwa na Joe Mwangi, tulikuwa na Anthony Kiremi, Ruganzu, Noah San, Andrew na Kucheki, Rasanto, and of course John Maithia. Si ndio?
Naam.
Watu wa nguvu sana.
Subscribe. Leo mimi nimekuwa guest. Mtu kwa mnaita guest.
Sasa basi.
Sasa nimeanza kuwa guest. Nimeletea zawadi hapo, mshaelewa ndio Wanjigi. So ukikuja kama guest na wewe kuja na zawadi. Zawadi ni kuku. Watu usiingie kwa unataka mbuzi.
Tunataka mbuzi, tunataka mbuzi sasa.
Mko ready kulisha mbuzi? Mko sure? Kwa hivyo na challenge, the next guest should be Eddie na Eddie leta mbuzi.
Naam.
Naam, Eddie umeshaelewa, alete mbuzi.
Naam.
Guys, subscribe na wacha tuone huyu kijana akuwe farmer.
Sasa.
Na natamani sana kuona amelisha ng'ombe zile za dairy, zile za maziwa. Unaona? So keep up, keep up Jasper Murume the farmer. Anaitwa Jasper Murume the farmer, Kiremi.
Ndi Kiremi.
AKA Kiremi. And guys, subscribe. Subscribe.
Two.
Subscribe.